Ubaya ubwege, sio ubaya ubwela, hapa ubaya ubwege.
Ubaya ubwege.
Tunatembea nalo hivi.
Yes, ni Dimba la Michezo na nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi kinachokupa updates zote za michezo na mfululizo wa michezo ya ligi ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Siku zote huwa nakuwa na mchambuzi pweza, lakini leo nina mgeni mwingine ambaye huyu kama anavyojieleza t-shirt yake imeandika hatuchezi ng'o.
Ngo ya.
Huyu yeye anatambulika kwa jina la Mdoli wa Young Africans na huyu ni mdau mkubwa sana wa Yanga. Kila Yanga inapokwenda yeye ndio inakuwa ni kama zile identity za Yanga kutoka juu kwa mashabiki kule. Mdoli, karibu.
Asante, nashukuru sana.
Nikikuita Mdoli sijakosea.
Hujakosea mdoli, sio mdoli, tunamalizia mdoli Yanga.
Wa Yanga.
Kama unauona ule mdoli wa Yanga unacheza cheza, yani mimi ndo shughuli zangu. Na wakazungumza baadhi ya mashabiki wanasema haiwezekani kiongozi wa makamu wa rais tunasema kuwa na timu ya mpira. Wao wenyewe wanasahau hapa hapa Tanzania kuna mtu anaoitwa yule anaokalia yule tunamuita wenyewe. Kwa yule anaokalia ana timu yake. Hata mheshimiwa aliuliza kwamba nimeuliza anaokalia bwana timu gani, nikaambiwa yeye ni Kolo.
Lakini sheria za mpira zinasemaje?
Ehe. Unajua kuna kanuni na kuna tabia ya Simba na Yanga. Tokea miaka hiyo ya nyuma Simba na Yanga, akiwa mwenyeji Yanga, Simba haendi kufanya mazoezi. Akiwa mwenyeji Simba, Yanga haendi. Na ndio maana kama unakumbuka kauli ya meneja uwanja alizungumza kwamba mimi sijapewa taarifa kwamba kuna timu ya Simba inakuja kufanya mazoezi. Kwa nini? Alichukulia tabia ndio ile ile, hawa hawaji. Sijui umenielewa? Sasa kwa nini useme kwamba sisi hatuchezi kwa sababu hatujafanya mazoezi siku moja, aliyakuwa wewe una uwanja Bunju?
Sasa hiyo ni tabia, kanuni za mpira.
Kanuni za mpira. Kanuni za mpira wanazungumza kwamba timu moja ikimzuia mwenzie ipigwe faini. Kweli si kweli?
Lakini tunakubaliana kwamba kumzuia mwingine kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo ni kosa.
Ni kosa. Na ndio maana tunakwambia kwamba hatuchezi ng'o, daima mbele nyuma mwiko.
Hamchezi na mnategemea mpate kombe.
Yaani sisi hatuchezi. Kama atawapa anaokalia atawapa nani kombe anaowajua. Sisi tunachukua lile la ndani tunazunguka nalo. Tunazunguka nalo. Mwenyekiti wa wasemaji kazungumza hivyo. Ali Kamwe anakuambia kwamba wanangu msiwe na wasiwasi. Hili kombe kama hawataki kutogea kombe letu na wamepanga wape wao kombe wanaotaka. Sisi tunachukua lile lilokuwa ndani ndio tunatembea nalo kwa paredi. Ubaya ubwege, sio ubaya ubwela, hapa ubaya ubwege.
Ubaya ubwege.
Tunatembea nalo hivi. Tunatembea nalo barabarani. Kwa sababu hili neno busara kwa nini inatumika kwa Yanga tu peke yake? Busara itaka itumike siku ile ambayo ya mchezo tarehe 8. Itumike busara. Jamani, mmezuiliwa kufanya mazoezi. Bana, itumike busara mcheze.
Lakini nyewe kulikuwa na uvunjifu wa amani pia, sababu zilikuwa zaidi ya 1, 2, 3.
Uvunjifu wa amani ulikuwepo mechi ya kimataifa fainali, watu mashabiki wenzetu wamepigwa. Ule ndio ulikuwa uvunjifu wa amani. Umesikia kuna mtu amepigwa pale?
Hapana.
Mtu amenusu kufa pale, mtu anamwagika damu muda wote. Mechi ya fainali ya juzi, ya majuzi ile. Ule ndio ulikuwa uvunjifu wa amani. Na uvunjifu wa amani kwamba msemaji wao alizungumza, je, mchague kwamba tunazika Kisutu au tunazika Ukuu?
Lakini Simba walitoa
Ule ndio uvunjifu wa amani. Ile mazungumzo yake tu peke yake, ule ni uvunjifu wa amani. Itakiwa yeye afungiwe au apigwe faini. Yale masomo mazungumzo ya kimpira.
Lakini walitoa taarifa mapema Simba Sports Club kwamba hii shughuli ni ya kwao. Hawataki mgeni yoyote wa klabu yoyote kutoka Tanzania bara aende akashuhudie mechi yao. Lakini wale wakaenda moja kwa moja na jezi za Young Africans.
Unajua kuna kitu kimoja tunazungumza kwamba unapozungumza hiyo unategemea unazungumza eneo gani na wapi. Sisi wote wewe mwenyewe unajua kwamba Zanzibar wana utamaduni wao. Hamna Usimba, hauna Uyanga, kuna wanachanganyika.
Wote wanakaa pamoja.
Sijui umenielewa. Sasa unapozungumza eneo la kule, sasa kama unalazimisha msuli kwa dela. Wale swala hilo hawalijui, wao wapo kisposi zaidi. Wewe angalia hata marefali wao kule na huku tofauti. Wale swala tano hawachukui maelekezo, sio ufanyaje, chukua hiki. Wale wamenyooka hivi. Sijui umenielewa. Sasa unatangaza sehemu kule ambako kule wenyewe kwamba wao wana utamaduni wao. Hawana Usimba, hawana Uyanga. Sasa hilo kitu ni kitu wapi na wapi? Sisi tuna Tunasafiri na watu kibao wa Simba, kina Mchome, kina nani, tunazunguka nao kila sehemu. Ushawahi kusikia amepigwa?
Hapana.
Sasa wao si wamelichokoza, sisi tunamaliza.
Lakini
Na huku si wamezuia mchezo, sisi na sisi tunamaliza. Tunazungumza tena. Hatuchezi ng'o.